Kandi, harambee, harambee! Basi ndio hiyo sasa, si ndio? Mimi nina furaha kwa nyinyi watu wa Lurambi. Wakati nimekuwa gavana hapa, mlikuwa mnanipigia kura mingi. Hiyo miaka yote nimesimama kura ya ugavana, nimepata kura nyingi hapa Lugari kuliko hapa Lurambi. Nimepata kura nyingi hapa Lurambi kuliko wapinzani wangu wote. Kwa hivyo namshukuru sana watu wa Lurambi, ndugu zangu, dada zangu, tuko pamoja. Mimi nimekuja hapa kutokana na mwaliko wa ndugu yangu Bishop Khamala. Kwanza alini invite, tukasongesha tukasongesha mpaka siku ya leo. Inaonekana Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga tukutane siku ya leo, na haswa na ndugu yangu Speaker Moses Wetangula. Na hii mkutano ni ya maana sana kwa sababu ni mkutano wangu rasmi kukutana mbele wa viongozi wetu, wazee wetu na wamama wetu, kuongea mambo yetu ya nyumbani. Na kwa haswa hiyo mkutano ya leo imeitwa na Bishop. So Mwenyezi Mungu pia ako na sisi hapa kupitia kwa Bishop, kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu, si ndio? Kwa hivyo tukiandika historia ya watu wetu kuja pamoja, mpaka tukumbuke siku ya leo, kwa sababu nyinyi mnajua mahali mimi niko. Mimi niko katika chama cha ODM. Ndugu yangu Moses Wetangula ako katika chama cha Ford Kenya. Na kulingana ule mpango ambao Raila ameingiana na Mheshimiwa Ruto, tumekuja pamoja. Na vile tumekuja pamoja, mara kwa mara tumekutana na wabunge na wale viongozi wetu. Na nataka niseme mbele yenu siku ya leo, wakati mwingine tulikuwa tunajaribu kuja pamoja vile tunajaribu saa hii, lakini wengine wanaponyoka. Sifikirii wakati huu tutakuwa na kiongozi yoyote ambayo ataponyoka mambo yetu. Na ule yeyote ambaye ataponyoka mtamjua. Mimi mwenyewe tangu niingie hii broad based, nimeingia huko, niliambiwa niingie na mkubwa wangu, nikaingia. Sikuambiwa kwa nini unaenda huko, lakini nimeambiwa ingia, na nikaingia. Nilisita sita hapo mwanzoni, lakini nikafanya nini? Nikaingia. Nilipoingia huko, lengo langu ni kuona ya kwamba kile nimepata huko tunakula pamoja na watu wangu. Na mimi siku hizi zote tangu nitoke hapa kama gavana, kila saa mimi husema mimi nimeenda Nairobi, nimetoka kwa mambo ya Butere mahali mimi nimezaliwa, kwa sababu nilikuwa mbunge huko. Wale viongozi ambao wanataka viti huko waminyane wenyewe, kwa sababu hata yoyote akichaguliwa atakuwa mtoto wa Butere. Nikija hapa Kakamega nikasema mimi sitaki Kuwa kwa mambo ya Kakamega, kwa sababu nilikuwa gavana hapa, nimemaliza. Sitaki kucheza mpira wa Kakamega United tena. Niwachie wale kama Elsie Muhanda wacheze mpira ya Kakamega United, si ndio? Wacheze hiyo, na mimi niungane na Moses Wetangula na Musalia Mudavadi tucheze kule Harambee Stars kule Nairobi, si ndio? Lakini nimepata wengine wananifuruta, naenda kule Nairobi unafurutwa, ati Oparanya amepita hapa, sijui Oparanya amekuwa na MCA. Sasa hawa viongozi ambao mnaona hapa MCA, hawa viongozi mnaona hapa MPs, shida ni nini? Ah, ni nyinyi. Sawa sawa. Haya, msimame nimuone. Haya, hao wote kuwa mahali wako walipitia mkono wangu. Kwa hivyo unaweza kusahau ule mtu alikusaidia kufika mahali umefika? Unaweza kusahau? Sasa nikitembea nao ati nimeongea mambo ya gavana, baadhi hao tukikaa pamoja tumeongea mambo ya gavana. Yaani yeye ni nani? Jamani, yeye anajiona ni mtu mkubwa sana. Kama Oparanya anaketi mahali mpaka hao wanaongea kwake, hata kama nalala, kama natembea, kama nafanya mambo, hata sifikirii yeye. Mumwambie hivyo, yeye ni mtu mdogo mbele yangu. Is a junior fellow in front of me. Ni kama anataka aite mkutano kule Bukhungu Stadium, tuone wananchi wataheshimu nani, si ndio? Kwa sababu nasema mambo ya Kakamega mniwache nje. Yeye ndiye anapepa mafaili anapeleka kule EACC. Mimi nilifanya hapa maendeleo ile nilifanya hapa, yeye amefanya, na anaungana na mlevu mwingine kila saa wanaongea kwa Oparanya. Nasema wako watajua hawajui. Sasa nimerudi hapa uwanjani,
Sasa amerudi sasa rasmi.
si niliwaambia waniwache mimi niko Nairobi, lakini wamekataa, wapatwa wananifuruta. Sasa nimerudi omundu kumu nione nani atapata hasara, kwa sababu mimi sina hasara. Mimi sitaki kiti hapa, hao ndio wanataka tuone kwa hayo mambo yao nani atapata. Mnasikia hivyo? Kila kiongozi mpaka aheshimiwe. Na hao yeye mwingine anafikiria Raila Amolo Odinga atakuja kumsaidia hapa kura. Eh? Yeye anafikiria hivyo. Ajui Raila, mimi namjua Raila vizuri kuliko yeye. Eh? Kwa hivyo wenzangu, mimi vile nilienda kule, nimerudi hapa nikasema nimeona mwanya pale, nikasema hii mambo ya kahawa inaweza kusaidia watu wetu. Nikasema tufanye nini? Tupande kahawa, si ndio? Nilisema hivyo kwa sababu nimeona wale watu ambao wamepanda kahawa, ile pesa wanapata pesa mingi. Hata tuna mjumbe hapa Chikati hapa kutoka Bungoma, ni mbunge hapo kwa Wetangula, ako na eka karibu 40. Amenipigia simu miezi miwili iliyopita, alipata cheki ya milioni 48 kwa ekari 40. Yeye ni mbunge.
So mimi nikisema mfanye kitu hii, nimeangalia, nimepima na nimeona. Kwa hivyo tuko pamoja. Pili, nimekuwa hapa siku mbili. Hizi siku mbili nilikuwa naangalia huu mradi wa Nyota. Huu mradi wa Nyota ambao unahusika na vijana wetu. Vile chairman Bwana Shinali amesema, huu ni mradi wa vijana katika Kenya mzima. Lakini nilisema nikiwa kwa wizara tufanye piloting hapa. Siku mbili kuanzia Wednesday na Thursday jana, nimezunguka constituency zote za Kakamega kuangalia wale vijana ambao wamekuwa selected. Tuko shida hapa na pale, lakini nikirudi Nairobi hiyo nitarekebisha, ionekane ikuwe ya kwamba vile rais amesema tuwe na vijana 70 kila ward, kila Kenya mzima, wafundishwe mambo ya kufanya biashara, wapewe shilingi 50,000 kila kijana, waendeshe mambo yao, itakuwa hivyo hivyo. Ndio kwa sababu mnaona sasa mimi niko karibu nashirikiana na rais, tuone ya kwamba yeye mambo yake inaendelea mbele, si ndio? Ndio kwa sababu sasa niko hapo, nimekaa hapo, wenganga muntu olola khoshilimo shawitila khuo, basi kendolanga William Ruto aendelee another term, si ndio? Nione wale wanaunga mkono. Haya, nikija kwa mambo ya umoja wetu, Omwami Wetangula, I'm telling you in front of all these people, shida ambao sisi tumekuwa nayo kwa Waluhya ni two regions, Vihiga na wapi? Nimesema uongo?
Ni ukweli.
If you sort out yourselves, hapa Kakamega sisi hatuna shida. Tuna shida? Hatutaki tudanganyane. Hata saa hii tukiwa hapa tunasema tukuje pamoja, lakini afterwards huko kwa kukuni yako huko, huyo mwingine ako huko na mimi niko huko, hatutaweza. Hata mimi hawa wabunge wa Kakamega tuko pamoja nao na tunaongea umoja ya Waluhya wote. We don't discriminate anybody. And that's why I want you two brothers of mine to embrace the entire community of the Luhya. Mkitaka tuende mbele. Otherwise tunaongea saa hii mbele ya hawa, tukifika kule mtu anaenda vyake, anafanya mambo ya kwao. We become localized when we are now national. We must always show that we are national leaders if we want to succeed. So hiyo nakuomba. Ya pili, hii mambo ya kijana wetu DPP. Mnajua ya kwamba ule alipepa files sahihi kupeleka EACC, mnajua? Ule alipepa akipeleka huko. Na hata kama Oparanya alikuwa mwizi, muangalie ile vitu tulifanya hapa hiyo miaka yote.
Aliiba lakini alifanya kazi.
Ni kama wana ushahidi Oparanya nimeiba, waende mbele. I don't fear anything. Kuliko pesa kuharibu pesa ya Kakamega kupelekwa huko, but wewe fanya hii, fanya hii, fanya hii. Yaani Oparanya nikikufa ndio wewe utaendelea kuwa kiongozi.
Mimi nilikuwa mbele ya kuona ya kwamba wewe umechaguliwa kuwa gavana wapo. Umekuwa fika huko umenikauka. Ati unaniita majina. Unafanya nini? Unaita ule baba yako ambao alikushika mkono. Shame on you. Shame on you. Haya, hiyo imetosha, lakini nimesema nimefanya nini? Moja kwa mo omundu kumu. Haya, watajua Oparanya ni nani. Miaka hii nimekuwa hapa miaka 10 hii, nimeharibu tu hii miaka 10. Hii miaka 10 nimekuwa hapa. Mimi nimekuwa kwa siasa miaka 25. Miaka 25 nimeharibu. Ati naongea kwa mtu wa miaka 2, miaka 3. I don't talk about people. Don't talk about me. Hey. Mnasikia? Na tuna watu wengine hapa Kakamega ambao watu wa vitina. Kila saa wanapepa, wanaenda kule, wanachukua tikiti ya ndege, wanaenda kwa Raila kupeleka vitina. Itafika wakati I will name those people. Tuna wanaume watatu na mama mmoja. Ikifika wakati I will name you and I will shame you. Ndio? Kwa hayo, unajua hao watu wananifanya nimekasirika. Lakini sasa hayo wacha ikuishie hapa. Kwa hivyo nataka nyinyi wote msimame tukaribishe spika wetu wa National Assembly.